Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kabisa. Maana aina yake ya uchezaji hamna, yani hamna. Wewe steka mmoja, steka toka awe steka, sijaona hata goli moja aloshinda, yani naona imekuwa changamoto sana.
Mechi ya leo mnacheza na Biashara kutoka Mara kule saa 1. Nini ambacho nakiona Yanga amekuja, wanasema wana jambo lao leo,
Ni sawa kwa sababu kama kocha kaishaona makosa mechi iliyopita ya nyuma, hatuwezi kujua ana mfumo gani wa sasa hivi. Sisi bado tuna imani naye. Tunataka tuje tuone leo itakuwaje. Tunaisubiria kwa hamu tujue imebadilika nini, kwa sababu kama kocha mwenyewe alishaona mabadiliko, ameshaona mapungufu yako wapi, basi tunamsubiria leo tuone kitakachojiri uwanjani. Mpira dakika
lakini unaongea kinyonge ndugu yangu, una uhakika?
Hamna. Hamna, ndio hivyo, inabidi tuje tushuhudie tutafanyaje, ndio tumeipenda wenyewe.
Haya bwana, mashabiki yao wa soka Yanga walikuwepo wengi, lakini mmoja mmoja akaanza kukimbia baada ya kusikia tunawauliza kuhusiana na mshambulizi wao Ditram Nchimbi, yani bado hawana matumaini naye, lakini wa Simba alikuwa bado anaendelea kutamba. Yanga alikuwa anataka kuitetea. Sogea hapa mzee, wewe shabiki wa timu gani? Sogea hapa karibu.
Mimi ni timu da Young Africans,
Unaitwa nani mzee wangu?
naitwa Meki Herman Maze.
Mbona Yanga mnaonekana kama mna hofu hofu hivi?
Hatuna hofu aina yoyote, sisi ni wazoefu wa mashindano ya kimataifa.
Mshambuliaji kipenzi cha wanayanga wakati anaingia ama anasajiliwa, Ditram Nchimbi amepitisha mwaka mzima bila kufunga, lakini jana kwa kinywa chake mwenyewe amewahakikishia watu kupitia Azam TV kwamba leo anafanya jambo pale dhidi ya Biashara.
Kama ilivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu siku unawezekana ukacheza mpira mzuri, siku unakuwa mbaya, lakini hata hivyo mwenyewe ameahidi atacheza leo na kushinda, na atashinda. Tuna uhakika huyo kutokana na
Huu na ushindani ambao unaletwa na Azam ambao iko nafasi ya pili na Simba ambao wana vipolo vya kutosha, Yanga anaweza akachukua ubingwa.
Yanga inawezekana akachukua ubingwa, kwa sababu lolote inawezekana likatokea, hakuna wasiwasi yoyote, ila tu tunachotakiwa tuwe wa umoja na tuwe tujenge timu ya uhakika na tunaweza kufanikiwa.
Yaani ligi inaendelea, mjenge timu tena.
Ligi inaendelea na hivi bado tunakuwa na ukakamavu, ukamilifu, ili tuweze kuangalia wapi palipobomoka tujijenge tena upya. Lakini nashukuru kwamba tunaenda vizuri, haina
Vipi kocha Mwambusi unamwaminia au Yanga wafanye haraka kuleta kocha mpya?
na huyo Mwambusi anafaa, hata kocha mpya akija yote sio mbaya kuongezea.
Kwa hiyo Mwambusi anaweza akatuvusha.
Ni kweli kabisa.
Mnavuka.
Tunavuka tu bila wasiwasi yote.
Haya mzee wangu bwana, mzee akati tamaa, mzee ana imani. Simba na nyewe mna jambo lenu, hebu sogeeni hapa msiogope. Maana nikiangalia gazeti hili la Champion limeandika kimenuka Yanga, kigogo usajili aibuka, adai hawajasajili mchezaji hata mmoja. Kulikuwa kuna taarifa kwamba Young Africans watapiga pigo la kushtukiza, watapiga hat-trick kwa watani itakapofika Julai. Sasa sijui ni kweli ama la, lakini hiyo ni jambo la kusubiri na kuona. Lakini tayari mwenyekiti wa kamati ya usajili ameibuka na kudai hizo habari si za kweli, zilikuwa zikivuma vuma. Wana Simba leo zilikuwa juu, nani atachomolewa, nani atasalia? Lakini kuhusiana na Simba ameandika Gomez, Simba SC ubingwa mapema tu, kwa maana kocha akizungumzia kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mwadui, lakini pia wana kibarua kingine zile Gwambina na baadaye kumaliza ziara yao kule kanda ya Ziwa dhidi ya timu ya Kagera Sugar.
Star wote wanataka kuwatema washenzi hao.
Ebana njoo basi ndugu yangu Simba, hebu njooni kwanza. Mbona mnakuwa mnaogopa ogopa, mnajivuta vuta, mnasuasua. Bana, Njoo njoo ndugu yangu, njoo ndugu yangu. Wamewakimbia?
Mimi Yanga.
Yanga wamekuja, lakini mbona unaogopa kuongea bana?
Mimi Yanga.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dickson. Naona bwana, ustazi. Naona bwana.
Uko vizuri unaonekana.
Kabisa kabisa.
Bwana Nchimbi unamfahamu?
Namfahamu.
Mbona unashika kifua? Kusikia neno Nchimbi unashika kifua. Huyu bwana anashindwa kuongea chochote kuhusu Nchimbi. Bwana sogea ndugu yangu, sogea hapa.
Yaani ila
Watu wa Yanga hawataki kuzungumza kuhusiana na swala. Mashabiki wengi upande huku naona mashabiki wengi. Jamaa wa Simba wanawaita watu wa Yanga. Jamaa wa Simba wanaita watu wa Yanga. Wanakimbia, watu wa Yanga wanakimbia. Philip Cyprian.
Dar es Salaam pale.
Mashabiki wametambiana sana, hapana shaka. Basi umalize wewe kwa sababu wenzako walikuwa wanakimbia hapa.
Wanasema kwa swali gani?
Wewe shabiki wa Yanga?
Wa Simba.
Kwa nini Yanga wanakimbia?
Yanga anakimbia kwa sababu hajua Simba haiwezi.
Kwanza unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Kadilo Matimbo, hapa natoka jina la Makirikiri.
Makirikiri?
Yeah.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu unajua wakati nafanya kwa haraka zaidi. Na ndio wao mimi nimeipa jina hili.
Haya bwana. Bwana basi tumemalizana huyu jamaa wa Simba. Yanga walikuwa wamekimbia kimbia. Mimi nirejeshe matangazo haya kwako Philip Cyprian hapo studio pamoja na wahariri wa magazeti, kama ulivyoshuhudia kile kilichokuwa kinaendelea hapa kwa upande wa mashabiki wa soka wakikimbiana mara baada ya tambo nyingi wakati tunafika kwenu studio.
Sijafunga muda mrefu. Mimi binafsi sijisikii vizuri, siko happy kwa sababu najua wanayanga wanataka mimi, wanajua kile kitu ambacho mimi ninacho. Kwa hiyo matarajio yao kuniona nafunga na nini. Kwa hiyo mimi naamini mvua itakavyoanza kunyesha ndo muda wa kupanda mahindi. Kwa hiyo mimi naamini kuanzia mechi ijayo nikipata nafasi inshallah tafunga magoli na mambo yatakuwa sawa. Inshallah.
Asante. Huyo ni aliyemalizia ni Nchimbi akisema kuanzia mechi ijayo ambayo hiyo tulifanya naye mahojiano juzi. Kuanzia mechi ijayo, ina maana mechi hii ya leo dhidi ya Biashara na mvua inaponyesha
Inaponyesha ndio wakati wa kupanda mahindi.
Itakapoanza kunyesha nasema.
ndio wakati wa kupanda mahindi. Sasa mvua halisi imenyesha, kwa hiyo wakati wa kupanda mahindi.
Ndio. Yaani
Huyu jamaa Nchimbi amecheza dakika 572
Ana birthday ya mwaka.
ndio.
katika michezo ya Ligi Kuu soka Tanzania Bara, 572, ana asisti 2 lakini hajafunga goli.
72. Ndio. Ndio.
Huenda hizo assist ni mechi ambazo Yanga haijashinda vile vile.
Hapana, hapana.
Hasa kuna assist ambayo alisema alitoa ikazaa goli ya Sapo.
Assist yake naikumbuka ya Biashara ambayo alipiga cross, Michael Sarpong alifunga. Nyingine kumbukumbu ya vizuri, lakini kwangu mimi kwa hicho ambacho amekiongea, kwa nafasi ambayo anacheza Ditram, muda mwingine anacheza kama mshambuliaji wa kati, ingawa kuna mechi tunamuona anatokea pembeni. Unapokuwa mshambuliaji kwa maana striker, jukumu lako la kwanza ni kuhakikisha unafunga. Baada ya sasa kutoka hilo ndo tunakuja kuangalia option nyingine. Umeisaidiaje timu kuweza kupata matokeo mazuri, kwa maana aidha kutoa pasi au kukimbia katika mazingira sahihi ili mtu mwingine aweze kufunga. Lakini unaona kwenye assist kwa mechi alizocheza, dakika alizocheza, assist mbili kwa daraja ya Nchimbi, unaona ni zaidi ya asilimia 30 kwa mia au 20 kwa mia.
Unajua yule anatakiwa mpange na Kisinda pamoja.
Kwenye mabao unaona katika mechi na dakika ambazo anacheza unamnyima Nchimbi.
Kisinda akisema nyuma huyu anamsaidia.
Lakini pia ambacho amekizungumza kwa maana wakati wa mvua, mvua inavyonyesha ndio wakati wa kupanda mahindi. Amezungumzia zaidi kupewa nafasi. Nchimbi amepewa nafasi sana. Mmoja ya wachezaji wa Yanga ambao wamepewa nafasi chini ya Zlatko Krmpotić.
Umejuaje wakati wa mvua ni kupewa nafasi?
Yaani kikubwa ambacho
Wewe binafsi umejuaje wakati wa mvua kunyesha ndio kupewa nafasi?
ni nafasi ndio nafikiri kubwa, kwa sababu unazungumzia nini zaidi, kwa maana mchezaji na mvua unaona vileleti. Mimi kwangu naona kupewa nafasi zaidi, yani anapopewa nafasi zaidi ndio naamini kwamba ndio labda ndio wakati wa mvua kunyesha, ndio wakati wa kupanda mahindi. Kwangu mimi Nchimbi nafikiri tulimpa value kubwa sana tofauti na performance yake. Pengine labda hivi ambavyo nazungumza sasa hivi na hichi ambacho amekizungumza hapa, kama Mwalimu Juma Mwambusi anaweza akakisikia, kitendo cha kumpa nafasi Nchimbi, anaweza kuna kitu ndani akawa amemtengenezea, aidha akaenda kupambana zaidi kuweza kutamani kufunga. Lakini kwa mchezaji mwingine inaweza akapewa nafasi Kadri muda unavyozidi kusogea, anashindwa kutimiza kile ambacho kinahitajika, ndo zaidi anaondoka. Wangu Nchimbi ana deni la kutulipa sisi ambao tunafuatilia mpira.
Nafikiri hii ni changamoto hasa kwa wachezaji tofauti tofauti kuelekea katika kuboresha namna ya kuweza kutengeneza maisha yao.